Weka twende. Wapumbavu wanandisi kolefo nywele zao, wamesau wanapotea kwa ujinga wa akili zao, sifanani nao kama Mwanza na ngosha zedoni, miso size yao niko fasta Mwanza ndo home na wapiga bao kila show, ona wanaongea kwa style na flow zao, ndani ya biti wanaelea, wanaojita masuperstar kwa mitaa magangsta, mapanga boy watakata viuno kama besta kwenye tuzo za kila mimi ndo champion wao, unda muda wa utajiri imeshapita zamu yao, na wapeleka ai zaidi ya Niki na Joe wa A kimziki mimi niko fake MCs wanavyodai, si wa mshi walolala, malengo yashapotea.
Mabesta
Mwanza sina masiala kwa mama nimekulia, toka kwa shule ya msingi Kitangili na start ndani ya uwanja CCM kwa Manengelo ntalud snitch kimya level easy wezi blow mistari inanyesha mvua sema oh.
mvua kama jua.
East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, Skin Rock, Sister P, everybody yeah, nasema snitch kimya level easy wezi blow mistari inanyesha mvua sema oh.
Kenya, Uganda na Tanzania, hivi ndivyo tunavyoingia. Huwezi blow.
East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania, Skin Rock kwenye biti cheki na vingia, what's up?
Safi sana. Safi sana Skinny Mpangala.
Eh bwana.
Toka umekuja Mpangala umekaa kimya.
Aha! Mpangala. Afu huyu Mpangala kama uko fahamu. Jamaa nishakutana naye siku moja pande za Mwenge. Akaniambia mwanangu mimi naweza. Unaweza nini? Mwanangu mimi naweza game.
Afu ziamini huyu jamani kutokea Ruvuma.
Eh bwana, wewe unatokea Ruvuma mwanangu? Tuambie kitu kimoja kikubwa ma exclusive ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na mkoa wa Ruvuma.
Ya, natokea Ruvuma. Ruvuma kule tuna ziwa Nyasa.
Sogelea mic kidogo.
Ziwa Nyasa.
Aha.
Kwa lile ziwa Nyasa lile lina samaki watamu kuliko samaki yoyote duniani.
Acha duniani. Eh bwana, uipate hiyo kwamba
Dunia nzima.
Mpanga.
Ziwa Nyasa ndio ziwa ambalo lina samaki watamu zaidi duniani.
Pangala DM.
Mpangala, tuonyeshe utamu mistari yako na sio ya samaki.
Mchana jua kali, cheki na bonge la koti. Nina kifua bado tunavuta spoti. Nina kipolo ndipo nakumbuka poti. Vikweli we una akili ama kichwani shoti? Tajiri kubwa bado anawaza noti.
T.
Mpangala fikra kutembelea boti.
Oh.
Nivuke maji shingo bila kuloa magoti. Sound zangu mafans ni sapoti. Mfunga Ramadhani mimi nafuturu kitimoto.
Yeah.
Ninashushia na bia pembeni nina msokoto.
Hey!
Kama utoshi kushoto bonge la mtoto.
Oh. Oh yo.
Eti jioni bosi mchana mgonga kokoto.
Je.
Akili zangu mbovu ndivyo zinavyonituma. Tenda mengi maovu dhambi kibao na chuma.
Je.
Oh.
Nikikupa hai nikileta na uchuna. Tachokujibu kwani salamu lazima.
Mpangala
Hey!
Naombeni msamaha wote nilowakosea.
go.
Nanyi huko mbinguni thawabu mtapokea.
Je.
Pelekeni salamu zangu hadi jela kwa Babu Seya. Mwambeni atatoka si bado tunamwombea.
BQ.
Hey!
Ebane, tuko kwenye Trend Africa mpaka mida ya saa 9 kamili za usiku. Moko Biashara hapa Ghetto Breezy na wageni wote ambao tuko nao siku hii ya leo.
Yere! Eh bwana, jamaa anakuambia kwamba amefunga alafu anafuturu na kitimoto pembeni na bia.
Yo. Kitimoto.
Bana, mimi simo huko, mimi simo huko.
Alafu ana mtoto mkali.
Lakini pointi ya msingi ni kwamba tuweze kwanza kupokea simu kutoka mashabiki wetu sasa hivi ambao wanatusikiliza kupitia Trending Africa.
Mapopo.
Mapopo 101.5 Times FM ndio radio ambayo iko kwa hewa sasa hivi. Ghetto Breezy.
Ye bwana, niambie bwana, kubwa zaidi ni kwa mapopo au vampire. Unajua kuna mwingine anaweza kwamba yeye akawa ni vampire.
Yeah.
Vampire anaishi miaka mingi sana na yeye ana suck blood, lakini sisi tuna suck good music humu ndani na maujanja kibao.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Tupokee simu 2 3, popo vuta waya, Moko Biashara, tajie namba twende hewani.
Okay. Watu wenzetu kupitia 0658.